Haya, asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi leo Jumatatu. Kwa hiyo nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino. Karibu katika safari hii ya imani ambapo hii wiki nzima nilikuwa nikiwaambia watu kwenye ibada ya Jumapili, kama ulivyosikiliza kipindi cha jana Jumapili, kwamba hii wiki tutakwenda kufanya changamoto ya jina la Yesu. Kwa nini jina la Yesu? Kwa sababu jina la Yesu ni jina ambalo limepewa mamlaka ya vitu vya mbinguni na vitu vya hapa duniani, juu ya kila kitu. Kwa hiyo ni jina ambalo linaweza kubadilisha maisha yako, ni jina ambalo linaweza kukuponya, ni jina ambalo linaweza kukupatia kazi, ni jina ambalo linaweza likakubariki kwenye ndoa, ni jina ambalo linaweza likabariki familia yako, ni jina ambalo linaweza kukuinua wewe ambaye uko chini. Kwa hiyo tunapenda kukukaribisha Jumapili hii ambapo na wewe utakuja kuunganisha imani yako pamoja na sisi wachungaji, ambapo kama tutakavyoenda kulitia jina la Yesu kama Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11 kwamba jina la Yesu, kwamba hilo ni jina ambalo kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo napenda kukukaribisha Jumapili, njoo ufanye changamoto. Wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye unasumbuliwa na pombe, wewe ambaye una matatizo ya familia, wewe ambaye una matatizo ya ndoa, kazi, biashara, maisha yako yamekuwa ni magumu, hebu njoo twende tutumie imani, tuliitie jina la Yesu na maisha yako yatakwenda kubadilika kama ukiamini. Kwa hiyo sikae nyumbani, tukutane hapa. Kwa hiyo sasa hivi nataka ushike maji yako mkononi, shika glasi yako ya maji, tutakwenda kufanya ya maombi kwa jina la Yesu. Lakini jiandae, Jumapili tukutane hapa kanisani na Mungu atabariki maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Shika maji yako, andaa maji yako sasa hivi, yashike mkononi, twende tuyabariki. Funga macho yako, fungeni macho. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu, ninaunganisha imani pamoja na hawa watu ambao wapo nyumbani. Bwana Yesu, ninakuomba Baba, utatue shida zao, uondoe Baba kila aina ya tatizo ambalo linatesa maisha yao, ambalo linafunga maisha yao. Baba, ondosha hilo tatizo, ondosha hivyo vikwazo magumu katika jina la Yesu. Toka magonjwa, achia maisha ya watu hawa. Toka ufukara, umasikini, achia maisha yao. Bwana Yesu, wabariki hawa watu. Baba, leta uponyaji, leta uzima, leta baraka maishani mwa Mungu wangu. Ninabariki nayo maji. Ulisema wewe ni maji ya uzima, wakinywa wakioga wapate baraka tele maishani mwao. Tunawabariki watu hawa, wamebarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama unaamini sema amina. Amina. Kwa hiyo Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Kesho Jumanne tutakutana kwenye kipindi chetu cha Futa Machozi, lakini leo usiku saa 5:30 tutakuwa kwenye redio ya Magic FM saa 5:30 usiku, usikilize kipindi chetu pale. Leo Jumatatu, nazungumzia leo Jumatatu, usikilize pale. Mungu akubariki, sikiliza shuhuda na pale tunapopatikana. Karibuni.
Pamoja pamoja. Kwa jina naitwa Joyce Malibite. Mimi leo ni kama awamu ya 4 kuhudhuria ibada. Kuna ibada moja nilikuja hapa, ilikuwa siku ya mafuta. Nikafanikiwa kupata mafuta. Maana mimi ni nauza matunda, yani fruit. Kwa hiyo tangu nilipopata yale mafuta, nilipopata maelekezo namna ya kufanya, kiukweli nikishatoka sokoni kuchukua mzigo, nikifika pale ninapofanyia biashara, na guarantee ya masaa 3 kutokukaa chini, yani wateja. Namshukuru sana.
Wateja ni wengi sana.
Wateja ni wengi mpaka
ndani ya masaa 3 wewe unazunguka tu.
Yani nahudumia mwanzo mwisho. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Hapo awali haikuwa hivyo.
Napiga makofi kwa Yesu. Amina. Ehe, mama.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko.
Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.